Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuwepo katika eneo hili, lakini pili nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia wageni ambao wamekuja kututembelea, grupu la Insta Simba Insta ambao wamekuja hapa kuja kututembelea kwenye kituo chetu hiki kilichopo katika taasisi ya Sinza Islamic Center, kituo ambacho kiko Sinza A. Kituo hiki kinakaa na vijana kutoka sehemu mbalimbali, na kubwa zaidi ni kuolea vijana katika maadili yanakubaliana na imani ya dini. Na tunashukuru sana kwa hili ambalo tunalifanya. Baadhi ya grupu mbalimbali wakiwepo Simba Insta wanatutembelea na kuja kutupa misaada mbalimbali ambayo wanakuja kuwasupport vijana hawa katika maisha yao ya kuwepo hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al huznan idha shi'ta sahala. Allahumma sahhil lana kulla ma nurid wa najjina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ultuf bina fima jarat bil maqadir wa hawwin alaina kulla asir wa hawwin alaina wa hawwin alaihim kulla asir wa hawwin alaina wa hawwin alaihim kulla asir birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kwa jina naitwa Ramadhani Saidi, natokea grupu la Simba Insta. Nimeagizwa na viongozi wangu kutoka grupu la Simba Insta. Wa kwanza ni Sika TZ, wa pili ni Omar Kigumi. Nipo kwa ajili ya kutoa msaada hapa katika kituo hiki cha Sinza kwa sababu ya ndugu zetu. Yote haya tunalenga kwa sababu ya mchezo wa kesho na maisha ya baadaye, kuwasaidia ambao ndugu zetu hawana uwezo. Na huu ni mwanzo, tumetoa leo na mbele kati ya siku zinavyoenda kuendelea tutazidi kutoa msaada zaidi ya huu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Waziri Zuberi, natokea katika grupu la Simba Insta. Sisi kama grupu la Simba Insta tulianzisha utaratibu wa kurudisha fadhila kwa jamii tukiongozwa na viongozi wetu ambaye ni Sika TV pamoja na Omari Kigumi. Tumelenga kufanya hivi ili kurejesha kwa jamii kitu tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili kuweka ukaribu pamoja na ndugu zetu wale waliokuwa na mahitaji maalum. Kwa mara ya kwanza leo tumeanza kwenye kituo hichi na tunafurahi kuwatembelea ndugu zetu na tunashukuru kwa kuwa tumewaona na tunashukuru kwa kile tulichojaliwa kuleta. Tulitamani tulete kikubwa, lakini Mwenyezi Mungu aturuzuku kidogo, tunaomba mkipokee hivyo hivyo. Pili, tunaomba mtuombe dua katika utekelezaji wetu vitu vingine, ili tupate nguvu ya kwenda kuendelea kutoa katika vituo vingine, hata kama sio hapa, twende kwenye vituo vingine. Pia tuombeane heri katika maisha yetu ya kawaida. Tunaamini sisi wote ni watafutaji na wote tupo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba dua zenu pia ili tukio hatujaanza jana au kusema tulenge kwa ajili ya mchezo wa kesho, hapana. Ila tu limetokea kwa kuwa lilipokuja limekutana na mchezo wa kesho, tunaona sio tumeona ni vizuri tukaunganisha pamoja na mchezo wa kesho. Kwa umoja wenu tunaomba dua zenu nyingi kuelekea mchezo wa kesho, na tuna imani kwa dua zenu inshallah kesho tunaweza kupata matokeo mazuri.
Kwanza ni hivi, mna habari kwamba Luis kaingia mjini, kesho atapangwa kwenye hiyo mechi. Yaani mjiandae sana. Yaani sana sana, muone makali yake. Hey, yaani naonea huruma sana, bora hata msingize wachezaji uwanjani. Yaani poleni sana. Yaani kesho, hey, yaani sijui tu yani. Natamani hata iwe leo, yani naona kama vile yani tunachelewa, yani muda uendi. Yaani mjiandae jamani kesho.
Kama taasisi ya Sinza Islamic Center tumeanzisha utaratibu wa kuwekeza katika kusaidia vijana kwa maana ya kuwalea katika maadili mema yanayoridhiwa na dini, lakini vile vile yanayoridhiwa na nchi. Tunawapokea vijana mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali za Tanzania. Lengo letu ni kuwawekeza, kuwasomesha na kuwapa elimu zote. Elimu hii ambayo inawasaidia kwa ajili ya kiimani, lakini vile vile elimu ambayo itawasaidia kwa ajili ya maisha yao ya kidunia.
Jitihada hizo tunazifanya na tunao vijana ambao wako hapa wanasoma dini na wako wengine wanasoma katika mashule mbalimbali ya jirani, na miongoni mwao wako wengine wamefiwa na wazazi wao, pia tunao wako wengine ambao wanahitaji mahitaji maalum ambao wanahitaji kusaidiwa pia vile vile tuko nao. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuangalia jamii ambayo iko vijijini zaidi, kwa maana kuisaidia, kwa support wenzetu ambao wako vijijini ili watoto wao wapate elimu ambayo ndio hazina kubwa ya binadamu. Katika kitu kikubwa cha binadamu ni kupata elimu ambayo itamsaidia kujitambua kiimani, pia kujitambua kimatendo katika jamii.